Mtazamaji wangu na kusabahi popote ulipo, natumai umzima. Karibu kwenye taarifa zetu za Undugu Adhuhuri. Nite Sebastian Maria, runinga ni ya Undugu nambari 1 kote ulimwenguni. 0782 705 705, nieleze ni wapi mtazama runinga ya Undugu. Naanza na taarifa hii ya mgomo wa hadhiri ambapo masomo yamelemazwa katika vyuo vikuu vya umma nchini kwa siku ya pili kufuatia mgomo wa hadhiri unaoendelea. Wanafunzi wa vyuo hivyo ikiwemo chuo cha Machakos walisalia bila wahadhiri huku masomo yakiathirika. Kulingana na chama cha UASU tawi la Machakos, serikali haijatimiza makubaliano yao ya kurejea kazini ya mnamo Septemba mwaka huu.
I am the Secretary General UASU Machakos University. And today we are launching a strike. And we are protesting against the government for not honoring return to work formula, which we signed on 26th last month. One of the items which the government has violated, there was a clause that said they were to increase the basic salary for all university workers by 10% from grade 10 to 12 and 7% from grade 13 to 15. But government has come up with another figure which does not amount to that percentage which they committed to. Therefore, after meeting with the government, they seemed not to change a bunch. And we have said we are not going to accept any other figure but what is signed in the return to work formula. And shamelessly, government has also deducted a big amount than what they are purporting to increase in the name of SHIP. Actually, if you just add what they want to increase, which is amounting to 2.3%, and you deduct what they have put in our payslip, you are getting a negative increase. So as workers and as Academic Staff Union, from today, we have said there is no teaching, whether face-to-face or online.
Na tukisalia na masuala ya mgomo, mgomo wa wauguzi wa hospitali ya Nyamira ulioanza juzi umeingia siku ya tatu hii leo baada ya ilani waliokuwa wamepeana wiki 2 zilizopita kukamilika. Baadhi ya malalamishi ya wauguzi hao ni kucheleweshwa kwa mishahara pamoja na kutopandishwa vyeo miongoni mwa masuala mengine. Sasa wakitaka wanachama wao kutoenda kazini huku wakiwahimiza jamii kutotafuta huduma katika hospitali za umma.
Kuchakire director, oje minister, oje county.
Hawa wanachama wetu hawalipi mishahara. Alafu jambo lingine, hawajapandishwa vyeo. Wamefanya kazi wengine hadi miaka 17. Wengine wamestaafu katika ile tunasema entry, job entry. Kwa hivyo mtafute huduma hiyo mahali pengine.
Tunajua serikali itajaribu mbinu zote kwa ujumu, lakini lazima tuandikiane chini, tukubaliane ndio turudi kazi.
Nurses hawapromotiwi kabisa. Ukiangalia katika ile viwango ambazo nurses wako, nurse mwenye ako juu zaidi, mwenye analipa mshahara mwingi ni mwenye ako job group N. Na hii N pia wameambiwa wamedemotiwa, wako watano, wanademotiwa warudishwe M. Lakini ukiangalia kaunti zingine nurses wako level ile inaitwa Director of Nursing Services ambayo wamepromotiwa kulingana na nursing service, nursing scheme of nursing service.
Nurses ndio wanafanya kazi hapa. Nurses hawajawahi promotiwa kwa miaka 17. Mr. Nyaribo, I want to tell you, wake up. Kuna mtu anaitwa hapa county secretary na directors. Hao wanakutoa nguo mchana peupe and you are walking naked.
Naam, sasa mtazamaji wangu nikujuze mengine. Chama cha tawala cha UDA kimetangaza kwamba kiko tayari kujaza nafasi ya naibu kinara wa chama hicho, nafasi iliyokuwa inashikiliwa na naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua.
Kulingana na katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar Sarai, kwa sasa wanasubiri tu uamuzi wa mahakama kuu kuhusu kesi ya kupinga kuondolewa mamlakani kwa Gachagua. Omari aidha amedokeza kuwa yuko tayari kufanya kazi na naibu kinara atakayeteuliwa.
I am actually waiting for the new deputy party leader so that we can be able then to run a party that is effective, coherent, and focused on the plan and the manifesto. So that is the reality, as it were. And I did make that statement together with my brother Nyakundi, that once you're not deputy president of Kenya, it will be difficult for you to continue being the deputy party leader. It was intended that the deputy party leader is the deputy president of the republic, and that's why we were even amending the constitution to allow only one deputy party leader and two assistant deputy party leaders. So I think by and large, this is a matter that courts must resolve expeditiously to bring closure. This is a matter that is of a political nature, and the court must exercise something called judicial restraint. There is nothing, in my view, that can restore in a legal space what one has lost politically. Well, the respect, the support, the reverence that has gone will not be restated.
Shughuli za kibiashara na uchukuzi katika kituo cha makutano eneo la Ololunga kinachounganisha mji wa Narok na kaunti ya Bomet zililemazwa kwa takriban saa 4 baada ya vijana wa jamii ya Masai kuandamana wakilalamikia utovu wa usalama katika eneo hilo. Waandamanaji hao walifunga barabara na kuchoma magurudumu, hali iliyowalazimu maafisa wa polisi kutumia vitoa machozi kuwatawanya. Maandamano hayo yalisababishwa na mauaji ya mtu mmoja huku mwingine akijeruhiwa na wahalifu.
Amekamatwa, na sisi tungependa kuwaomba tafadhali, kwa unyenyekevu, mutusaidie kuchunguza hii maneno mpaka tufikie kiini chake.
Maana kisirani hawezi kutusaidia, ni kutafuta njia ya kujua ni nini imesababisha kifo ya huyu mchungaji ambaye alikuwa ni mlinzi wa usiku pamoja na kijana mwingine.
Tumekuwa tukimadwa, mtaa yetu imekuwa mbaya sana, lakini leo tumekaa kufight haki yetu. Tunataka serikali jitoe pia watusaidie. Si kama wananchi tumefanya ile tunawezana nayo. Hapa hivi tuko na kila kitu, tuko na police station. Si wenyewe tumeamua kujituma sababu tumeona hili kitu ambayo itatutatiza kesho, na sasa hatuna amani.
Nikisalia na masuala ya usalama, basi hali ya usalama umeimarishwa eneo la Angata Barikoi, kaunti ya Narok kufuatia mzozo wa ardhi baina ya jamii mbili katika eneo hilo. Akizungumza katika eneo hilo, kamishna wa eneo la Bonde la Ufa Abdi Hassan amedokeza kuwa watu 4 wameuawa, wengine kujeruhiwa na uharibifu wa mali umeshuhudiwa kutokana na mizozo hiyo. Kamishna huyo amewaonya wote wanaobeba silaha hatari kama vile mishale na mikuki kwa lengo la kuendeleza uhalifu katika eneo hilo kukoma mara moja.
Jambo sana, jambo. Mzozo wa shamba na wa ardhi kati ya jamii moja iliyoko katika Rift Valley na jamii nyingine iliyoko katika region ya Nyanza ambayo iko Migori. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha ya kwamba kuna usalama. Sisi hatuko kwenye mzozo wa ardhi. Mzozo wa ardhi uko mbele ya mahakama, na kwa hivyo wajibu wetu kwa wakati huu sio kushughulikia nani mwenye shamba ama shamba kesi yake itakwenda vipi. Sisi tumekuja hapa kuhakikisha ya kwamba kuna usalama. Kwa siku ya hivi karibuni tumekuwa na visa vingi ya watu kudungwa mishale, wengine kupigwa risasi na wengine kupata matatizo ya kila aina. Na mambo haya hatuwezi kukubali. Tumeweka mikakati kuhakikisha ya kwamba utovu wa usalama ambao umekithiri katika sehemu hii umekomeshwa, na tutaanza kushika doria usiku na mchana. Right now we are undertaking serious assessment of the number of injured. We have a rough figure, but I don't want to guess. The number of deaths could be 4 so far. The injuries are many. Tumeharibu chakula ndani ya shamba, na kuna accusations and counter accusations.
This community limekuja imeharibu ekari kadhaa. Wale wengine pia kwa sababu ya hasira wameenda pia wakaharibu. Wananchi katika sehemu hii ya kwamba wasiwe na wasiwasi, tuweze kufanya kazi vile inavyotakana, na waomba washirikiane na maofisa wa usalama, na wao pia let them exercise restraint na tusibebe silaha, manake tuna yeyote atabeba silaha awe ni kutoka Nyanza ama kutoka Rift Valley, sasa hiyo sheria itafanya kazi yake.
Taarifa ya tanzia ni kwamba familia moja eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, inalilia haki baada ya mwanao wa gredi ya 6 kuuawa kwa kupigwa risasi na afisa wa polisi wa utawala Jumamosi iliyopita. Ingawa maafisa wa polisi wanadai kwamba James Mas Mongala mwenye umri wa miaka 17 aliuawa baada ya kutishia kuwashambulia maafisa waliokuwa katika msako. Wazazi wa kijana huyo wanashikilia kuwa mwanao hakuwa na hatia, wakitaja mauaji hayo kama ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu.
Ni kilio cha kumpoteza mwana. Familia hii kutoka eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, imempoteza mwana aliyekuwa katika gredi ya 6 mikononi mwa maafisa wa polisi ambao kawaida wanatarajiwa kulinda maisha ya Wakenya.
Yeye ni mtoto ambaye nimeishi naye kwa miaka mingi, sijamuona shida yoyote mtoto wangu. Sijaambiwa hata mahali ameenda kuchukua cha mtu. Na mtoto wangu amepigwa risasi bila hatia yoyote. Naomba serikali ichukulie hii hatua. Naomba serikali inisaidie kwa kila upande.
Alikuwa ameenda harusini mwenyewe na wenzake. Walifika pale wakatolewa chakula vizuri, wakala. Pamoja kula wakabakisha ile chakula. Baadaye wakasema wacha tuchukue tizi kidogo, alafu tutarudi kula tena ile chakula. Vile wanafuata kwenda mbele kule kukatoka askari. Na nyuma pia kukawa kuna askari. Sasa wale askari wa mbele wakafikiria hawa watoto wanakimbia. Akabidi yule askari amshuti mtoto wangu kwa kifua.
Maafisa wa polisi wanadai kuwa James Masmungala alipigwa risasi na kuuawa papo hapo baada ya kutishia kuwashambulia maafisa wa polisi waliokuwa katika msako eneo hilo. Ila wazazi wa mwenda zake wanasema kuwa mwanao ana hatia na kwamba mauaji hayo yanadhihirisha ukatili wa maafisa wa polisi nchini.
Leo hii nimepoteza mtoto wangu, kijana wangu mzuri wa kunipenda kabisa, ambaye hata mimi mwenyewe nilikuwa nikitoka kazini anaweza nisaidia hata kunitekea maji, mama kaa mimi nitapika. Leo hii nimeanikwa juani na serikali. Serikali imenianika juani. Sina mahali pa kwenda.
Watetezi wa haki za kibinadamu kutoka kituo cha Malindi Community Human Rights wameitaka mamlaka ya IPOA kuingilia kati na kuchunguza tukio hilo ili familia hii ipate haki kwa mwanao aliyetarajiwa kuanza mtihani wake wa gredi ya 6 wiki hii.
Tulipokuwa tunataka kuchukua hatua ambayo ni ya kuhusu kuripoti hii mambo, ilifikia mahali ambapo kwa hakika hata OB yenyewe tulikuwa tunakatazwa katika mahali reception, ambapo hiyo tayari ilikuwa inaonyesha kwamba wanataka hii hali ya kifo iwe itapotea.
Maswali yenye tuko nayo ya kwanza ni kuwa what happened to the right of life? Kwa sababu hata kijana akuwe mhalifu aina gani, hakuna sheria yoyote Kenya ambayo inaweza kupatia ruhusa askari yoyote kupiga risasi na kumaliza mtu yoyote. Kama Jimmy Masmo alikuwa yeye ni mhalifu, sawa sawa alikuwa ni ashikwe.
Hata hivyo, kulingana na kamanda wa polisi eneo la Malindi John Mudavadi, kijana huyo alijaribu kumshambulia dereva wa maafisa hao wa polisi kwa upanga kabla ya afisa mmoja kumpiga risasi na kumwangamiza papo hapo. Victor Kayanda, Undugu TV.
Na kutoka kaunti ya Kilifi sasa moja kwa moja hadi kaunti ya Migori, ambapo ni furaha kwa wakazi wa eneo la Kegonga, kaunti hiyo ya Migori, baada ya serikali ya kaunti hiyo kuzindua mradi wa maji utakaonufaisha zaidi ya wakazi 10,000 wa eneo hilo. Gavana wa kaunti hiyo Ochilo Ayacko akibaini kuwa mzigo wa kuchota maji umekuwa ukiwalemea wasichana na kina mama, jambo linaloonekana na wengi kuwa dhulma kwa jinsia ya kike. Katika kaunti hiyo asilimia 28 ya wakazi pekee ndio wamenufaika na maji ya mifereji katika maboma yao, huku asilimia 54 wakilazimika kununua maji.
Now the project targets benefiting over 10,000 people. We went and launched the rehabilitation at the source. The rehabilitation has a component that will be using solar as part of the renewable energy to pump the water, thereby reducing the cost of running the water supply in this area. Our people, particularly in this part of Migori County, have suffered gender inequality because the responsibility of fetching water in a household has always been the duty of females.
The population in the urban centers that are connected to tap water stand at about 24%. It's still quite low, but as a county, the people who access safe water, that is through the individual connections as well as water kiosks, is at 54%. So we are doing all we can, and we are on an increasing trajectory. So more people are being connected to water.
We were doing a groundbreaking of Kigunga Water Project that will take 2 months, 2 to 3 months in conclusion. We're expecting by February, end of February, to have water. Water is one of Governor Ottichilo flagship in his manifesto. Water was number 2, health and water.
Na ugonjwa wa selimundu almaarufu kama sickle cell anemia ni ugonjwa wa kurithi unaoathiri idadi kubwa ya watu kote duniani. Idadi kubwa ya waathiriwa wakiwa kutoka mataifa ya Afrika ambako kuna maambukizi mengi ya malaria. Kulingana na utafiti uliofanywa na Shirika la Afya Ulimwenguni, takriban watoto 14,000 huzaliwa na selimundu kila mwaka humu nchini. Na jinsi Immaculate Karimi anatuarifu, dalili za ugonjwa huo ni pamoja na maumivu makali, kuvimba mikono na miguu.
Ugonjwa wa selimundu ni ugonjwa unaoathiri damu ambapo seli nyekundu ambazo kwa kawaida huwa na shepu ya mviringo na laini kuwezesha kupitisha damu kwenye mishipa kwa urahisi hugeuka na kuwa shepu mundu. Seli hizi zikifa mapema husababisha ukosefu wa seli za kutosha, hivyo basi kusababisha maumivu makali na kukwama kwa kuzunguka kwa damu. Ingawaje ni vyema kufanyiwa ukaguzi ili kubaini haswa mtu anaugua ugonjwa gani. Dalili zake ni kama maumivu ya mara kwa mara, kufura kwa mikono na miguu, baina ya dalili zingine.
Some of these children being diagnosed as early as newborns, because usually they'll present with jaundice, which is yellow color of the eyes. But usually most of the diagnosis we do them after 6 months of age, because by that time the blood in the newborn has been replaced to the adult blood.
Akizaliwa alikuwa sawa, but kufika miezi 6 ikakuja kama mwenye anaumwa na tumbo, alilia usiku mzima. Kumshika kwa mguu, mguu imefura juu alikuwa na socks. Kumtoa miguu zimefura kabisa. Kumpima akaniambia mtoto ako na sickle cell.
Kevin anakuwa mdhaifu kila mara, saa zingine huwa anaishia damu kwa mwili. Haya, akienda choo pia anashindwa kuenda choo, makojo ina block, na walikuwa anamtibu anapata tu na malaria. Baadaye tulikuwa tu nyumbani akiwa mzima na akapikwa na meningitis, alikuwa analia sana.
Matibabu ya ugonjwa huu huhitaji fedha nyingi, hivyo familia nyingi zinazokumbana na ugonjwa huu kwa mara nyingi hupata matatizo ya kupata matibabu na kujikimu kimaisha kwa pamoja.
Kama mzazi wa Kevin imenikarimu sana, sababu kila mara anatakiwa akuwe OC.
These children present with a lot of challenges. They have crises, they suffer from malaria. That's why we give them drugs to protect them against malaria. We give them drugs to protect them against infections. We give them drugs to boost their blood levels because their blood levels are usually low almost all the time. We also give them hydroxyurea. Hydroxyurea is a drug that helps to prolong their life. But now, like we are talking already, most of our citizens are not able to afford that drug called hydroxyurea. And remember, this drug, when used very well, is able to assist most of our children reach the ages of even 60 years.
Kulingana na shirika la Afrika CDC, takwimu zinaonyesha kuwa ugonjwa wa selimundu unaathiri kaunti 18 nchini Kenya, sehemu za magharibi zikiathirika zaidi. Mara nyingi asilimia 50 hadi 90 Ya watoto waliozaliwa na ugonjwa huu wakifariki kabla ya kufikisha miaka 5 kutokana na kuchelewa kwa kugunduliwa kwa ugonjwa huu na ukosefu wa matibabu sahihi.
People should be able to be informed even before marrying and before giving birth to children that they need to go get tested, so that once they're tested about and they know their status about sickle cell anemia, then they're going to make informed decision on whether they'll go ahead with marrying the specific person, or they can get counseling and they get a different partner whom they're able to have good children without sickle cell anemia.
Sasa ni wakati mwafaka wa kuhamasisha jamii kuhusiana na ugonjwa huu na serikali haswa Wizara ya Afya kuweka mikakati zaidi ili kusaidia jamii na waathirika wa ugonjwa huu. Immaculate Karimi, makala ya Undugu Afya.
Nami japo nisome jumbe zilizopo kwenye meza yetu ya habari. Aleji Jeff anasema kwamba ni kweli wanatumika vibaya, wanafaa walindwe vizuri ndiposa wapeane huduma nzuri. Dominic Cheruiyot anasema kwamba anafuatilia. Nimekuwa wako Sebastian Maria, niruhusu niweze kutamatisha taarifa zetu za Undugu Adhuhuri kufikia hapo. Endelea kutazama runinga ya Undugu. Taarifa nyinginezo ni mwendo wa saa 12 jioni na saa 2 usiku. Kwa heri.